Mtazamaji hujambo na karibu sasa kwenye Sema na Citizen, tukiwa katika ukumbi leo tukiwa tunataka kuzungumzia masuala ya uhifadhi na uhalifu wa data. Bila shaka hapa studioni tunao wageni ambao watatusaidia katika mada hii kuweza kufahamu inamaanisha nini kuwa makini katika kuhifadhi na jinsi uhalifu unavyofanyika kupitia mitandao ama masuala ya data. Tunaye Shanice Nasenya ambaye ni wakili anahusika na masuala ya teknolojia. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Asante. Na pia tuko naye Daktari Mugambi Ole Laibuta, wakili anayehusika pia na masuala ya teknolojia. Pia tunatumai kwamba tutampata mgeni mwingine kuweza kutuarifu mengi zaidi kuhusiana na uhifadhi wa data. Nafikiri wakili Laibuta, nianze na wewe kwanza. Uhifadhi wa data unamaanisha nini na data ni za aina gani, iwapo tunazungumzia iwe ni katika masuala ya mitandao na kadhalika?
Data ama taarifa iko aina tofauti tofauti, na ili kulinda data, kwanza tuko na sheria. Kuna sheria ya kulinda data ambayo inaitwa Data Protection Act. Na hii ni sheria ambayo ilianza kufanya kazi mwaka wa 2019, 2019. Na kabla ya sheria hiyo, katiba pia katika kipengee cha 31 kinaongea juu ya faragha, kwamba wewe na mimi tuna ile haki ya faragha, kwamba mambo yetu yafaa ijulikane na kila mtu. Na tukiongea juu ya data ama taarifa, sheria ya Data Protection Act ya 2019 inasema kwamba nina haki ya kusema vile taarifa ama data yangu itatumika. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kukusanya data ama taarifa kunihusu, lazima akuwe na purpose, lazima ni kwa nini anataka data yangu. Na kuna taarifa tofauti tofauti ambao sheria hii inazungumza. Kama kwa mfano mtu anaweza jua, anaweza kukutambua, kwa sababu tunaongea kwamba kuhusu data ama taarifa ambayo inaweza kukutambua, kwamba unaweza tambulika na jina lako, namba ya kitambulisho, namba ya pasipoti, email, namba ya simu, mahali unakoishi, jinsia yako, hali yako ya afya. Kwa hivyo tukiangalia sheria hii inasema kwamba kwa mfano hali ya afya ni taarifa ama data ambayo inahitaji kulindwa zaidi ya taarifa hizi zingine ambao katika kimombo inasema sensitive personal data. Na kuna wajibikaji wa wale ambao wanakusanya data. Ni watu gani ambao wanakusanya data? Kwa mfano serikali inakusanya taarifa kutuhusu. Kama wakati unaenda kuchukua kitambulisho, serikali ina hati yako ya kuzaliwa, jina lako, mahali ulikozaliwa, labda nambari yako ya simu. Ukienda hospitali, wanakuuliza juu ya hali yako ya afya, juu ya mzazi, juu ya watoto wako na mambo kama hiyo.
No.
Kwa hivyo lililo muhimu ni kwamba taarifa ambayo inalindwa na sheria ni taarifa ambayo inaweza kutambulisha kwa njia yoyote, aidha kwa peke yake ama kwa kukusanya taarifa zingine ili kukutambulisha. Na mtu ambaye anataka kukusanya data yako lazima awe na reason kwa nini anataka kukusanya, na wakati anapokusanya lazima alinde taarifa hii na data ambayo inatuhusu. Ndio.
Ni radhi Naisenya, kuongezea na vile anavyozungumzia Laibuta, data gani inastahili kuhifadhiwa, data gani ambayo ama taarifa zozote mtu anastahili kuweka kwenye mtandao na ambao hastahili kuweka kwenye mtandao, ikiwa ni hali ya kujilinda?
Kuongezea na vile amezilist hizo aina za data.
No.
Recently kumekuwa na maongeo kama data ya financial data inafaa kuwa kwa hii category. Amesema vizuri sana kwamba hizi data inaweza kukuidentify wewe kivyake ama ikikusanywa. Sasa hapo ndio watu tunakosea kwa sababu kuna kitu inaitwa oversharing. Unaweka too much information on your social media. Ukienda mahali hivi lunch, unaweka location ya kule unapenda kwenda Friday. Ukipeleka watoto shuleni, unaweka location. Kumaanisha mtu yote mwenye ako na access ya hii data yote mingi, akichukua hii yenye unaweka social media, achukue hii yenye iko kwa publicly accessible sites kama NTSA, BRS, kwa court, anaweza kutengeneza ile image na aweze kujua maisha yako inakaa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kujua kama wananchi, usiende ukiweka hii information Online bure tu, kwa sababu hii yote inaweza tumika kugather na kutengeneza picha kukuhusu. For example, kuna tools mingi kama hii yenye tunapenda sana siku hizi, ChatGPT. Najua sisi wote tunapenda kutumia ChatGPT kwa shule, kwa kazi. Wengine wetu tunaifanya pia kama therapist. Na hizo maswali zenye unauliza hiyo tool, hiyo ChatGPT, haijibu tu kutoka nowhere. Inakusanya hii information yote kutoka kila mahali, inatengeneza picha kukuhusu.
Kutoka mahali fulani.
Kwa hivyo ndio maana ni muhimu sana kujua mambo mengine kama majina, watoto wetu, familia zetu, location ya kule unaenda, PIN namba zako, pia email address yako. Usiende tu ukiacha kila mahali, kwa sababu we mwenyewe wacha footprint, watu watakupata kirahisi.
Naam. Lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kuondokea teknolojia hasa katika maisha tunayoishi sasa. Na ni kwamba lazima utumie teknolojia iwapo unataka kufaulu katika masuala fulani au kupata huduma fulani. Iweje sasa mtu anaweza kuwa na nafasi ambapo anaweka udhibiti wake mwenyewe, kwa sababu utakuta kwamba iwe ni katika njia za kutafuta kazi, unatumia njia za kiteknolojia kutafuta kazi na kadhalika. Pili, ni data gani ambayo sasa hivi kupitia teknolojia ya kisasa ni muhimu kuhifadhi na ile ambayo si muhimu kuhifadhi, kwa sababu wengi wanatumia mifumo ya kuhifadhi data kwenye mitandao kama njia pia ya kukusanya ama kuweka maktaba. Ile tunasema library, katika siku za usoni itanifaa. Ina madhara yoyote ama namna gani? Laibuta.
Madhara yapo. Kwa mfano kama vile Naisenya amesema, kuna ujumbe ambao ama taarifa kukuhusu ambao ukiweka kwenye mtandao wahalifu wanaweza ikichukua na kuitumia vibaya. Kwa mfano ukiweka nambari yako ya simu, namba yako ya kitambulisho na jina lako kwenye mtandao, mtu anaweza chukua taarifa ile na aende achukue mkopo. Hii tunaita digital loans. Kuna app ambazo zinapea watu digital loans na mtu anaweza tumia taarifa yako kwa kufanya uhalifu. La pili, kwamba ikitegemea ni taarifa gani ambayo unaweka. Kwa mfano ukisema kama vile Shanisa amesema, kwa mfano ukienda kwenye likizo ama uende mashambani na useme sasa nimeenda mashambani, wahalifu wanaweza jua Nimrod hayupo, ameposti pale kwamba hayuko Nairobi, ameenda likizo, na sasa hiyo wahalifu wanajua haupo. Jambo lingine ni kwamba ukiweka taarifa kwa mfano kuhusu watoto wako kwenye mtandao, siku yao ya kuzaliwa, wengine wetu tunatumia password, unatumia siku ya kuzaliwa ya mtoto wako ama siku ambayo ulifanya harusi, na unaona taarifa hii yote. Kama kwa mfano tukizungumza kwamba kudhibiti ama kuweka security ya taarifa zetu, unapata kwamba kwa wakati tunaenda katika mitandao tofauti tofauti tunaulizwa kwamba kuweka password. Kwa hivyo kama uweki password ambayo inadhibiti kwa hakika, kwa mfano unatumia seme siku ya kuzaliwa mtoto wako, inakuwa rahisi mtu kufahamu na kuingia na kuchukua taarifa ile. Kwa hivyo ni muhimu tujue, na kama vile umesema kwamba tunaweka taarifa kwa mfano kwa LinkedIn, tunataka tuweke ujumbe pale ili kwamba kama kuna mtu anatafuta mtu wa kupatia kazi watajua huyu Laibuta anafanya katika kazi yake anafanya ABCD. Na tukiona kwamba tukiangalia kwa LinkedIn tunaangalia profile yake kwamba amefanya mambo mzuri, kwa hivyo sasa tunaweza mpa kazi. Lakini jambo ni kwamba pia kuna wale watu ambao tunaita impersonators, kwamba mtu anaweza chukua, kwa sababu sasa anajua mambo yote kukuhusu, anaangalia ni nini umepost kwenye LinkedIn, kwenye X, kwenye Instagram na Facebook, na aweze kutengeneza profile nyingine ambayo inakaa tu kama wewe, na kwa sababu kama wewe mwanahabari, I'm sure umeona kwamba wanahabari watu wanatengeneza, unashindwa huyu jamaa amepost hiyo ni mwanahabari yule ama ni jamaa mwingine. Kwa hivyo na yeye analeta tatizo pale.
Naam. Lakini Laibuta, pengine nikuulize swali hili, maanake najua umefanya kazi na idara tofauti pengine za serikali katika kazi zako za uwakili na hata masuala haya ya teknolojia. Upo wakati unafika kwamba serikali inahitaji Wakenya kuweka taarifa fulani ya maisha yao, data yao katika kupata huduma tofauti tofauti. Nani analinda data hii ikiwa Mkenya ni wa kuuliza? Na serikali ina uwezo wa kudhibiti wakati panapotokea uhalifu wa data yako kutumika kwa njia ambayo haistahili ama namna gani?
Tumeona katika wakati mwingine serikali haidhibiti ile data vile inaweza, kwa sababu tumeona kama kuna ile inaitwa business registration services kwa mfano, kulikuwa na ile inaitwa data breach, kwamba mtu alienda pale akachukua taarifa kuhusu Wakenya na akaiweka kwenye mtandao na akaanza kuuza. Kuonyesha kwamba BRS ilifaa kuweka mikakati ya kudhibiti data ile, kuweka security kali kwa ile data. Kwa hivyo serikali ndio ina uwezo, Lakini kama tu private sector, wakati mwingine unapata kwamba kwa sababu hii kudhibiti data inafaa kuwa jambo la continuous improvement. Lazima kwa kila siku unaangalia kwamba ni kama nyumba yako, ukijenga nyumba unataka kuangalia kama milango yako inafungika vizuri, madirisha yako sawa, kama kufuli yako inafanya kazi. Na ni hivyo katika data, katika kwenye mtandao, kwa sababu serikali inahitaji taarifa kutuhusu. Kwa mfano, kama unaenda kupata huduma za SHA kwa mfano, kama unataka kupata leseni ya kuendesha gari, kama unahitaji pasipoti, ndio serikali inahitaji ujumbe ama taarifa kutuhusu. Na ni kweli kwamba kuna wakati ambao serikali haijadhibiti inavyofaa hii data ama taarifa kutuhusu. Na hivi karibuni Data Protection Commissioner amesema kwamba wamefanya upelelezi kuweza kujua ni jambo gani ambalo linafanya kwamba data yetu inapotea ama watu wanaenda katika hizi mitambo ya serikali na kuchukua data yetu na kuuza. Kwa hivyo ni tatizo, lakini si tatizo la serikali peke yake, pia ni tatizo pia katika taasisi za kibinafsi. Tunaona kwamba huo kudhibiti wa data, kuweka mikakati inakuwa ngumu, kwa sababu pia mikakati inahitaji fedha, inahitaji rasilimali tofauti tofauti, kwa sababu lazima ununue zile mitambo za kudhibiti hiyo data, lazima uwe na watu ambao wanafanya kazi wenye ujuzi wa kudhibiti hiyo data, na kama hauna hayo yote then inakuwa changamoto.
Kuna wengine wametatizika, hasa wanaosaka kazi kupitia masuala ya mitandao, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Nikupe mfano kwamba utakuta kwamba wakati mtu ametuma ombi la kutaka kufanya kazi, iwe ni katika shirika la kiserikali, shirika la kibinafsi au mashirika yasiyo ya kiserikali, mtu anaulizwa mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, ueleze jina lako, ueleze umri, jinsia na kadhalika. Lakini kuzidi hayo, inakueleza pia saa nyingine upige picha ama utume video ya kuonyesha kwa nini unastahili kupewa kazi hii na sio mwingine. Pili, inakuuliza sehemu ulioko, tuonyeshe mazingira ile sehemu ulioko. Tatu, unakuta inakuuliza hata ile simu ama kifaa unachotumia cha mtandao kufanya ombi la kupata kazi, wanakueleza tupigie picha. Sasa haya ni masuala ambayo mtu anastahili kuwa mwangalifu, hata ikiwa pengine ni kibarua halali, ni kazi ya halali ambayo mtu anaomba, na wale wanaokutaka ufanye hivyo pia ni watu halali, lakini kuna hali ya kwamba siamini kwamba naweza kutoa habari kama hii kwa sababu sijui data yangu itatumika namna gani.
Hapo ndio tunaingiza Data Protection Act. Sheria yetu, tunasemanga Kenya hatuna shortage ya laws. No. Sheria yetu imestipulate vile kama wewe ni mkusanyaji wa hii data, unafaa kuambia huyu mtu kwa nini unaikusanya, unaitumia kuifanyia nini, na most importantly ni nini umefanya ya kuprotect hii data isije ikatumika na harmful agents ama wahalifu wale wanataka kuhack. Kwa hivyo hapa ndio sasa kuelimisha the masses inaingililia. Kama mtu hajui, hata kama unaulizwa yes upatiane hizi requirements zote, pia ni kwa haki yako kuuliza ni nini munafanya kulinda hii data yangu, kwa sababu it is my gold. Hii ni unajua ni it is your everything. Hauwezi tu peana bila kujua ni nini wanafanyia. Na kama ukweli ni legit, wanafaa kukupatia hizo measures zenye wametake. Na kuongezea pia kwa hiyo civic awareness ni muhimu. Ni muhimu tukiongea kuhusu hizi mambo kwa sababu juzi sijui kama mliona hii link ilikuwa ina circulate on Twitter. Ilikuwa inasema kuna mtu ako na data ya BRS, ya NTSA ya Wakenya na alikuwa anauza 2500 na ikabaki online for a while, lakini kabla tu ifike ile mahali yenye watu wangestuka na wa raise alarm, hiyo site ikabadilika ikakuwa ni mtu ana advertise services zake za software development. So mambo kama hayo pia tukiendelea kuongelelea vitu kama hizi inakuwa rahisi kwa Wakenya kujua ni gani sahihi, ni gani si sahihi, unajua ni links gani unafaa kuangalia kama ni valid, na pia hawa watu wanafaa kukuambia ni nini wanafanyia hii data, wanaiweka kwa kiwango kipi na ni measures gani wametumia ku safeguard hii information. Usipeane tu data bure, hata kama ni kazi pia usijipoteze.
Kwa bahati mbaya Naisenya ni kwamba watu wengi wako kwenye mitandao lakini hawajui manufaa na pia hawajui athari za kuweka vitu ama taarifa kwenye mtandao. Kitu gani ambacho mtu anastahili kuangazia? Na tumepiga hatua kama taifa, kama wananchi katika masuala ya teknolojia na uhifadhi wa data, ama bado tuko nyuma?
Tumepiga hatua ndio, lakini tukumbuke pia kwa hatua zile sisi tuwapiga, kuna pia wale wahalifu wanapiga zingine pamoja na sisi, tunaendanisha tu. Kwa hivyo ndio ujilinde na umake sure data yako iko sawa, lazima utumie passwords. Strong passwords, na si eti unazitumia kila mahali. Hiyo pin yako ya M-Pesa ndio umetumia pale kwa bank, ndio umetumia pale kwa usifanye hivyo. Na kuna hii kitu inaitwa two factor authentication. Hiyo pia ni muhimu kufanya. Ni kitu yenye nakuruhusu ukiweka pin yako kwa bank ama kwa social media accounts, inakutumia code fulani huku kwa email yenye utakuja uiweke ndio make sure ni wewe, si mtu mwingine anajaribu kuingia kwa account yako. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna kitu Wakenya hatupendi kufanya, kuupdate our devices na zile sites zenye tunatumia, kwa sababu hawa watu wenye wanatengeneza hizi sites, social media sites, the websites, wanaangalia pia wahalifu wamejua njia gani ya kuingilia kwa site zetu. Kwa hivyo wakikwambia uupdate, inamaanisha wametengeneza hizo gaps, hizo shimo. Kwa hivyo wanakusaidia ujisaidie. Kwa hivyo zoea kuupdate simu yako, software, zoea kuupdate your social media handles that you're using, update your apps. Kitu cha tatu ni punguza kile unaweka online. Ile information yenye unaweka online punguza, kuhusu watoto wako, kuhusu maneno yako ya kibinafsi. Si lazima upost wakati huo ukiwa hapo, waweza post ukiwa ushatoka. Si eti usipost, lakini post kwa umakini. Then kitu kingine, usizoe kutumia wifi za public kwa hoteli, especially for transactions za bank, transactions zako za kibinafsi, usizoe kutumia public wifi. Nunua tu hiyo bundle ukitaka kulipa kitu, ukimaliza rudi kwa public wifi.
Hapo ndio kuna tabu. Nataka unisaidie manake kila mtu angalau unapomsikia anaingia sehemu ambapo pengine amekwenda kula chakula cha mchana, ameingia kwenye, kama anavyosema, kwenye benki ama ameingia kufanya mkutano, utasikia swali la kwanza anauliza kwa wale wanahudumia watu pale, kama ni receptionist ama kitu, je, mko na wifi?
Ndio.
Password ni gani? Yeah. Na unapewa moja kwa moja. Ukienda hata katika mikutano, hiyo ni mikutano ya wajumbe wa serikali, wajumbe ni wa kibinafsi, kampuni, utakuta hata kuna mabandiko yamewekwa pale kwamba hoteli imeweka wifi yao na password pale.
Ndio.
Sasa ikiwa kuna hatari, mbona bado vitu hivi vinawekwa hadharani, vinawekwa wazi?
Pia nategemea kuna wifi ambayo haina hatari, kwa sababu kama vile nisema taasisi za kibinafsi na taasisi za serikali lazima kuna ile wifi security. Sasa unapata kuna watu ambao hawajaweka ile security ama kudhibiti ule mtandao wa wifi inavyofaa. Lakini pia kama vile Shanisa anasema, lazima tusizoee vitu vya bure. Kwa sababu wifi ya bure saa zingine utapata kwamba hawajaidhibiti ile afya yao, security ambayo iko pale, especially kwamba kama unaenda mahali ambapo kuna watu wengi. Na kwa mfano vile kama tunawapa mawaidha taasisi za kibinafsi, huwa tunawaeleza kwamba kwa mfano kama hapa Royal Media tunasema lazima ukuwe na wifi ya wafanyikazi, wifi ya management na wifi ambayo unapea wageni, ili zisichanganyike. Hii inaonyesha kwamba unaweza kudhibiti ile security ya wifi na huo mtandao. Lakini umesema ni kweli, ukienda tu mahali, hata ukienda kwa nyumba ya mtu na password ya wifi ni ipi. Lakini kuna pia devices ama app tunaweza tumia. Kuna moja inaitwa VPN. So ukienda kwenye App Store ama ukienda pale kwa Google Apps unaweza tafuta VPN. Kuna VPN,
Urefu wake inamaanisha nini kwa wale wasiojua?
virtual private network, virtual private network. So kwanza jambo ambao unaweza fanya, shida ni kwamba lazima ulipie. Ukitaka VPN ambayo inafanya vizuri lazima ulipie, lakini pia kuna zingine ambazo sio lazima ulipie, lakini hazidhibiti vizuri kama ile ambayo unalipia. Kwa hivyo kama kwa mfano unafanya kazi ambayo iko, tunaweza sema iko sensitive, kama wewe ni mwanahabari kwa mfano, kama we ni mwakili, kama we ni mtafiti, kama unafanya kazi kwa benki, kwa insurance, lazima uangalie ni mitandao gani ambayo una connect simu yako, kwa sababu unaweza connect, kwa sababu saa zingine unaweza pata kwamba iko wifi mbili hapa, moja imeandikwa Royal Media na O, ingine imeandikwa na zero. Sasa huwezi kuwa kama uko kwa makini unaingia kwa wifi ambayo haifai, na hiyo wifi ambayo ya mhalifu sasa anaweza sasa kuaccess ile data ama ile information iko katika device yako, iwe ni simu, iwe ni laptop. That's why lazima uwe kwa makini. Pia saa zingine ukitumiwa email, ukipata email lazima uwe kwa makini uangalie ni nani huyu, kwa sababu unaweza sema kwamba imeandikwa Nimrod Taabu at Royal Media, lakini unaweza pata herufi fulani zimebadilishwa, na kama uko kwa makini Badala ikuwe Nimro inakuwa Nimrod Taabu. Unaona? Sasa kwa sababu niko katika haraka na nataka kureply, nina reply, lakini wakati na reply yule mhalifu anaweza nitumia link, ninabonyeza na sasa anaweza kupata access kwa device yangu. Kwa hivyo lazima pia tumakinike na tuweze kujielimisha mbinu ambayo tunaweza protect taarifa zetu katika mitandao na katika hali tofauti tofauti, na tujikinge sana sana ile free wifi.
Naam. Asante Bwana Wakili Laibuta na vile vile Shanice, nataka tu kwende mapumzikoni, lakini tutakaporejea nataka tuzungumzie uhalifu unafanyika vipi katika masuala ya kuhifadhi data ama taarifa au hata kwenye mitandao na njia zipi za kuweza kujikinga. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunazungumzia masuala ya uhifadhi wa data na vile vile uhalifu ambao unafanyika kwenye mitandao ambao unakuwa na athari hata katika maisha yako. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.